Chuki kati ya Tanasha pamoja na Diamond Platnumz inaonyesha wazi kwamba sasa hivi imekwisha na mambo yamekuwa shwari kabisa baada ya muda mrefu sana kutokuwa na maelewano mazuri na baada ya kitambo kirefu kimtindo hawa watu kuwa mbalimbali, ikiwemo pia Tanasha kuwa mbali na mama mkwe wake, lakini pia Tanasha kuwa mbali pia na wifi zake. Hali ya kuwa pia jambo ambalo lilikuwa linatazamiwa ni kwamba huenda Tanasha angeweza kuwa mbali kweli na mkwe wake, lakini mtoto wake asingeweza kuwa mbali na bibi yake. Sasa ilikuwa iko hivyo, na alikuwa mbali sana pia mtoto wa Tanasha na Diamond Platnumz pamoja na bibi yake au familia ya upande wa baba yake, ambapo baada ya muda mrefu sana kupita, sasa hivi mambo yameonekana kuwa shwari kabisa baada ya Tanasha kuposti video clip kupitia Snapchat yake, kitu ambacho pia inaonekana wazi baada ya Tanasha kushuti ile video clip akamtupia pia Bibi Dangote, Mama Dangote ambaye pia ni mamake Diamond Platnumz. Sasa na alikuwa anaongea na mtoto wake huyo, ambapo baada ya kuzungumza na mtoto wake akawa anamwambia ataje bibi, lakini pia amsalimie bibi. Tena alikuwa anamwambia amsalimie bibi yake kwa lugha ama kwa dini ya Kiislamu. Kama ambavyo unaelewa, Mama Dangote pia yeye ni Islamic pure kabisa. Sasa moja kati ya kitu pia ambacho kimeweza kuwaibua watu na watu pia kuzungumza mambo tofauti tofauti. Hiyo video clip ameposti Mama Dangote kupitia ukurasa wake wa Instagram yeye mwenyewe, akaenda hiyo hapo pia video clip Mama Dangote, ambapo pia afu akawa ameisindikizia pia na caption ambayo imeandikwa msalam babu, yani akiwa anamaanisha kwamba amekubaliana na hayo ambayo mtoto anayazungumza. Lakini pia hii ni video clip ambayo Tanasha alikuwa anamwambia mtoto wake kwamba msalimie bibi, sema salamu aleikum bibi, najua sema salamu aleikum bibi, sema hi bibi. Ni maneno ambayo alikuwa anayazungumza Tanasha kumwambia mtoto wake amsalimie bibi yake, na hii imeonyesha wazi kwamba Tanasha ameyasamehe yote yaliyokuwa yametokea nyuma na sasa anaamua kumpeleka mtoto wake karibu kwenye familia ya upande wa baba yake. Lakini pia wapo wataalamu wa mambo ambao wameenda viral kabisa na kuliwaza hili kwamba huenda ni kwamba Tanasha atakuwa amemkumbuka Diamond na ameikumbuka pia familia ya Diamond, na ndio maana pia ameona siwezi nika move on moja kwa moja, itabidi tu nifanye juu chini ili kuweza kuwa karibu na Nasibu na Diamond Platnumz, vile ambavyo pia wengi wameweza kuitafsiri hiyo hapo kitu ambayo kiukweli kabisa watu pia nao wameweza kuweka mitizamo yao tofauti tofauti kutokana na hiki ambacho kime happen. Nitakupitisha kwenye comment za Wabongo kitu ambacho wamekiandika baada ya hiyo video clip Mama Dangote kuishare na kuiposti kwenye mtandao wake wa Instagram pale. Nimeona Kikidori yeye amecomment na huyu mtoto na mama yake wako wapi? Yani anauliza ni azifu ajui. Sawa, tuachane na huyo, lakini pia kuna huyu anaitwa Sisi wa Munira amecomment, kumbe umemisi Nasib, si ndio? Sisa sijui Sisi Tanasha amemficha wapi? We miss you Tanasha, njoo Bongo, ndivyo ambavyo amecomment. Nimeona pia Arafati yeye amecomment kwamba we mama ni dash dash zaidi ya dash dash, mbona hujawahi mposti mtoto wa Hamisa? Ndio kitu ambacho pia amekicomment. Kuna majina ambayo amemwita hapo ambayo siwezi kuyasoma hapa moja kwa moja. Kuna huyu anaitwa Royce Vivan yeye amecomment sema nini Mama Dangote, huyu jamaa alitoaga photocopy. Ndio kitu ambacho pia amekicomment, yani kwamba Diamond alitoa bonge moja la photocopy, yani kwamba amemrandisha sana huyo mtoto ambaye amezaa na Tanasha Donna kutoka pale zile pale za Kenya. Lakini pia kuna huyu anaitwa Maureen Macrin amecomment mmemisi Tanasha alitoka social media, ndio kitu ambacho pia amekiandika. Lakini kuna huyu anaitwa Samia Samiri amecomment umesha misi mume, hivyo ndivyo ambavyo amecomment, yani ikimaanisha kwamba amemisi mume tayari, unajua. Alafu kuna huyu official underscore Husna amecomment Dylan pekee ndo hana mamlaka na akaunti yako, ila watoto wa Diamond wengine unawaposti mara pap, baadaye kawa tajiri kuzidi hata baba yake na wajukuu zako wote, alafu hapo baba yake kafulia, maana tunajua mali maua.
Kama nakuona utakavyojutia. Ndio kitu pia ambacho amekicomment, lakini hiyo comment imepata reply ya Mama Dangote mwenyewe. Ame reply hiyo comment official Husna, amereply mtoto wako huyo, mbona umuombei awe tajiri au utaki awe muwe matajiri na nyie kipenzi changu, kitu ambacho pia Mama Dangote ameweza kukireply baada pia ya huyu Husna kumwambia Mama Dangote kwamba unawaposti watoto wa Diamond wengine kuliko Dylan ambaye ni mtoto wa Hamisa Mobetto, alafu siku mtoto wa Hamisa Mobetto Dylan atakuja kutusua na huenda baba yake akawa amefulia. Sasa ataenda kuomba msaada ama itakuwa vipi? Sasa Mama Dangote ameweza kumreplyia na kureply kwamba mbona huyo mtoto wako wewe umuombei awe tajiri au hautaki muwe matajiri? Yani amejibu Azifa hajachukia, yupo nomo tu na kumwita jina pia romantic, jina zuri tu kipenzi. Noma sana. Lakini pia kuna huyu anaitwa Rosie Swag Riches amecomment, this boy is lost yaki tumemisi, happy birthday junior, afu ameweka na emoji ya kopa. Nimeona pia Jazzy_Boygram amecomment mtoto Simba la Masimba Dangote, ndio kitu ambacho pia amekicomment. Alafu nimeona comment pia ya huyu mwingine ambaye yeye anaitwa Radhia Kasiam amecomment habari kwa wale wote ambao pia wanajua kabisa kwamba tunampenda Tanasha, gonga like twende sawa, ndio kitu ambacho pia amekicomment. Nimeona pia King Congo Official amecomment big Simba Lion in the house, afu akaweka na emoji ya fire, yani kwamba mtoto huyu amefanana pia na Simba, unajua zile, yani Diamond Platnumz. Sasa kwa maana hiyo hapo, na nimeona comment pia ya huyu hapa mwingine anaitwa Dote akaandika au kasha misi mume wake jamani, yani akimaanisha kwamba Tanasha tayari amemisi Diamond, ndio maana ameanza pia taratibu kujirejesha kwenye familia ya Diamond Platnumz kwa kumwanzia mbali mtoto wake huyo hapo, unajua eh. Lakini pia kuna huyu ambaye anaitwa Owakum Juri amecomment Tom kaka mwenyewe, ndio kitu ambacho amekicomment. Lakini pia kuna huyu ameandika Aliko Dangote the Sun, ndio kitu ambacho pia naye ameweza kukishare. Lakini mwingine anasema huyu hana maajabu zaidi ya amemisi tu mume wake, yani ndio kitu ambacho pia amekicomment, unajua. Alafu pia Evin amecomment Mama Dangote mtoto wa Hamisa sio wenu, afanani na Diamond hata kidogo, ndio kitu ambacho pia amekicomment. Alafu pia kuna huyu ambaye anaitwa Jacqueline Otieno amecomment we miss you mtoto wa Tanasha, unajua. Lakini pia kuna huyu amecomment mashallah wassalamu alaikum, yani Tosara, ndivyo ambavyo amecomment. Lakini pia kuna huyu ambaye yeye anaitwa Tina Richard amecomment huyu mtoto Diamond alijua kujizaa, yani kwamba Diamond amemfananisha sana. Sasa umeona comment za watu wengi hapo, kitu ambacho wamekishare ni kuhusiana pia na kwa nini Mama Dangote pia na yeye amekuwa akimtenga sana Dylan mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye amezaa na Diamond, lakini pia sababu zinaeleweka, zinajulikana kwa sababu ya yale ambayo yamewahi kutokea kipindi cha hapo nyuma. Moja kati ya vitu pia ambavyo vimetokea ni wengi pia wengine wamehusisha kitu ambayo ameifanya Tanasha Donna kwamba huenda pia anaamua kujibebisha ili arudi kwa Diamond Platnumz, lakini sisi tunasema huenda ameamua kuyasamehe yote ambayo yalitokea before na sasa hivi maisha yanaendelea, kila mmoja na maisha yake. Yeah. Iko hivyo bana. Kibongo bongo zaidi, sisi tunaitwa Marjo Media. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, make sure umefanya hivyo ili tuende sawa.